Lakini pia hivi unapokosea wewe unaongeaje na nafsi yako unapokuwa umekosea jambo? Kweli hapa nimekosea.
Nafsi yako inakusutaje? Yaani ile nafsi yako ina huyu Honorina huyu watamzomea, lakini
Kwanza ni ukweli lazima utakuwa unaongea na nafsi yako. Kwa sababu kama usipoanza kujisemea wewe au kuongea na nafsi yako, huwezi kupokea yale watu watakayokuambia.
Ndio. Ndio.
Kwa mimi mara nyingi kwanza, kulia ipogo tu, saa nyingine unalia, saa nyingine unaweza usilie, hivyo inategemea na kitu chochote. Ila huwa naiambia nafsi yangu kujisamehe. Alafu pia naiambia nafsi yangu kwamba una uwezo wa kufanya na kuna muda mwingine tena utapewa, kuna nyakati utaupata. Kwa jisamehe, una thamani kubwa na una uwezo mkubwa zaidi ya huu uliofanya hapa sasa hivi. Hebu jipe muda, naambia hivyo, hebu jipe muda. Nijitathmini, alafu nirudi mara ya pili niwaonyeshe.
Hiyo ni vizuri pia.
Yeah.
Yaani nipeni chance. Okay, sasa kuna kitu kingine. Marafiki. Hapo kwenye marafiki hapo. Hebu kwanza niambie, wewe kuna moment ambayo ilishakukuta unajiamini kufanya kitu fulani na unamwamini rafiki yako, lakini yeye hakuamini. Yaani mkiwa wote anaona kama anakuamini tu fresh, naishi naye. Lakini akienda kwa mwingine anakuongea ndivyo sivyo. Yaani hakuamini kwa chochote kile.
Yeah, hiyo ipo. Na hiyo siwezi kusema ni rafiki. Ila ni rafiki aliyevaa gamba, tuseme la nani? La swala.
Au la chui.
Yeah, lakini ni mbwa mwitu.
Mbwa mwitu.
Yeah, hiyo inatokeaga sana sana kwenye haya masuala ya mashule shule, vyuo. Kwa watu wanakuwa tunasemaga unafiki. Mtu anakunafikia tu usoni.
Ndio.
Anakusifia ukiwa hapa, lakini ukitoka
Anakusema, anakupondea.
anakupondea. Hiyo inatokea ndugu yangu. Na naweza nikasema kwamba imenitokea, japo huwa mimi nishasema sijali sana maneno yale yanayokuja negative kwangu ya kunikatisha tamaa.
Ndio.
Yeah, ila nakuwaga siku basi siwezi nikawasema direct, ila ni watu ambao mtu anakuambia labda mimi nataka nianzishe kitu fulani. Mtu anakuambia, mbona ninavyomjua hawezi fanya hicho kitu.
Hawezi.
Unamjua nani? Unaweza kufanya nini? Kwa hiyo unakuta mtu anakukatisha tamaa.
Tamaa.
Lakini kuna mwingine anakuja anakutia moyo. Hawa hao marafiki. Kwa hiyo inategemea na rafiki ambaye unaye.
Naye.
Rafiki pia inaweza akachangia. Sio rafiki tu, hata familia inaweza ikachangia wewe uwezo wako au kujiamini kwako ukafanya kitu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi hata kufika hapa Boresha, kuna watu wameona posti, kuna familia yangu wameona kwenye social media, kwenye status. Kuna mwingine anakuambia go go go. Mwingine anakuambia I'm proud of you. Mwingine anakausha.
Mengine utaweza?
Yule ataenda kuongea nini yule?
Utaweza, ngoja karibu. Umeona? Kwanza mwingine anaweza kukwambia imekuwaje mpaka ukamchagua. Umeona? Lakini kuna watu tofauti, mwingine anakuangalia tu usoni, lakini kuna mwingine anakuangalia ndani moyoni, jinsi ulivyokuwa anakuwa anafahamu, ajua huyu mtu ana potential, kitu fulani atamsaidia mtu fulani. Yeah, kwa hiyo hata hivi ninavyosema kwenye kujiamini, unavyofanya kimoja, wewe angalia, sio lazima tunasemaga sio lazima ufanikishe, labda mimi nina malengo ya kusaidia watu 100,
Ndio.
Ndio.
ila nikafanikiwa kusaidia watu 40. Jipongeze kwamba umefanya jambo.
Umefanya kitu kikubwa.
Yeah, jipongeze. Ila baadaye kaa chini, kwa nini sikupata wale watu 60?
Kweli.
Umeona? Kwa hiyo jipongeze hata kwa kile kidogo ambacho unachojiamini kwamba nimeweza, nimefanya.
Okay.